Mke wangu,
Mume wangu.
unajua tulipokuwa nyumbani jana usiku kuna jambo nitaka nikwambie. Lakini hata hivyo tuna muda mzuri sana kwa sababu sasa hivi pametulia kidogo.
Sawa.
Jambo lenyewe mimi nilitaka kujua. Unakumbuka tulipotoka Chalinze? Nilipotoka Chalinze nilikwambia ngoja nikatafute maisha. Zeni nitakuja kufanyaje? Kukuchukua au nitakupigia simu. Lakini cha kushangaza, kwa nini umekuja bila kukupigia simu? Na kingine umefikafikaje hapa? Kwa sababu sikukutaarifu kitu chochote mke wangu.
So being here it's now a problem.
Hakuna tatizo lolote.
Ila
Ila mimi nitaka nijue tu umefikafikaje ingali mimi sikupigia simu mke wangu. Na nilikwambia naenda kutafuta maisha, kama unavyoona ofisi yetu kwanza naanza, bado haijatengamaa.
mume wangu ni rahisi sana kukupata. Ndio maana naona mimi nimefika hapa. Nimetumia simu hii kukutrack. Ndio maana niko hapa. Kuna shida? Nakuuliza mume wangu, kuna shida?
Sidhani kama kuna shida, lakini nitaka kuuliza tu nijue.
Sasa sikiliza. Najua ulikuwa hutaki mimi kuniona hapa au kufika hapa. Sasa sikiliza, nenda kuambia hao malaya wako hao. Kwa sababu najua umeshaanza na mambo ya wanawake. Nenda kuwape taarifa kabisa, mama mjengo kashafika. Niko hapa, siendi popote. Niko hapa. Sitoki.
Mke wangu naona umefika mbali sana.
Nimefika mbali. Kwa sababu hauwezi ukaniambia mimi kuja kumuona mume wangu mimi iwe nitoe taarifa. Nitoe taarifa.
Basi sawa, tufanye.
Kawape taarifa hao watu wako huko kwa malaya wako.
Okay.
Mama mjengo nimefika na sitoki na siendi popote. Eti nitoe taarifa. Kuja kwa mume wangu nitoe taarifa? Unanichekesha sana.
Okay. Tufanye maisha. Tuendelee na mambo mengine, tufanye.
Unanichekesha sana mume wangu. Kinachokuumiza ni nini? Au kuna kitu nimeharibu?
Okay, tufanye maisha.
Odi.
Karibu.
Asante. Chaji kweli nzuri nzuri. Kwani chaji shilingi ngapi?
Hiyo ni 5,000.
Sasa mimi nilikuwa na nimesahau pesa. Kwa hiyo kama utaniamini, naomba unipe chaji afu baadaye nitakuletea pesa.
Hapo patakuwa pagumu. Kwa sababu sikufahamu.
Hamna, mbona mule ofisi mbona mimi ananifahamu vizuri tu. Ananijua. Wewe ni kuweka tu uaminifu wako niamini, baadaye mnakuletea pesa.
Hajaniambia wala kunitambulisha, so siwezi kukuamini. Na sisi mazingira ni wageni, so fahamu.
Kwa hiyo maadamu umeshindwa kabisa kuniamini kabisa.
Mimi nahisi labda baadaye unaweza ukaja na hela alafu utakupatia, au msubiri yeye akifika. Mnaweza mkaongea mkamalizana.
Haya, sawa. Haina shida.
Karibu tena. Huyu vipi? Mbona kama sio mtu wa kawaida? Alafu anaingia ofisini kama hizi sio ofisi ya watu, alafu hilo jicho la nini kata. Sidhani kama huyu ni mtu wa kawaida. Haya.
Sasa hii ndio sehemu yake ya kufanyia biashara mkuu. Inabidi ufanye mambo ili hapa aondoke.
Kama nilivyokuambia mwanzo, Mimi ni mkuu wa wachawi wote. Mimi ndio mwamba. Si unaelewa?
Ndio mkuu.
Sasa nimekuja, tutamsilimba mpaka basi.
Na tumsilime kweli kweli ili aondoke.
Atasilimbika. Haijui madale vizuri. Hii ndio madale.
Sawa mkuu.
Sasa nimekuja na dawa moja inaitwa nchemwe nchemwe nchemwe. Hapo dawa nyingine inaitwa chukunga mkunje nkenye.
Ikampate sawa sawa hiyo dawa.
Bala. Sikia nikwambie, kabla hatujaanza kunani kukupa dawa na kufanya vitu vyetu, kwa tupata kwanza mambo yetu adimu yale.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Sawa sawa.
Chankulengenjenje, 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 chankulengenjenje. Sikia, chukua hii.
Ndio.
Nenda kaweke pale. Nakuamini kijana wangu, nakuamini.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Wewe ndio mwamba na ndio maana nakufundisha mambo yote.
Sawa. Sawa mkuu.